Je, Samidoh anapanga kumuoa Karen Nyamu? Kwa nini nauliza hilo swali? Kuna hii video ambayo nitakuchezea hapo baadaye. Video yake Samidoh ambayo imekuwa exposed asubuhi ya leo, video ambayo blogger Edgar Obare ameweza kuileak, ambayo inamuonyesha Samidoh akiwa nyumbani kwa kina Karen Nyamu akijitetea. Sasa hii ni video ambayo imeweza kucapture attention ya watu wengi sana kwenye mitandao, ambao wamedai basi kwa nini Karen Nyamu, kwa nini Samidoh aweze kusema kwamba Karen Nyamu ni rafiki yake wakati ambapo ameweza kwa wazazi wake. Anauliza kwenda kwa wazazi inamaanisha nini? Ina maana kubwa sana. Inamaanisha kitu cha kwanza ameenda kujiintroduce na kusema yeye ndiye rafikie Karen Nyamu, na kulingana kwa sababu Karen Nyamu ni mtu mzima, inamaanisha sio rafiki tu eti rafiki wa barabarani, bali ni rafiki wa kimapenzi. Sasa katika hii video Samidoh alikuwa akizungumza na babake mzazi Karen Nyamu, akizungumzia kuhusu ujauzito na kujijulisha yeye kama baby daddy. Lakini on top of that, kulingana na jinsi ambavyo Karen Nyamu amekuwa akimzungumzia Samidoh, ikaonyesha wazi kwamba Samidoh sio tu rafiki au baby daddy, ni zaidi ya baby daddy na ni zaidi ya mpenzi. Sasa nadhani hiyo ni moja ya stories ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana, kwa sababu Wakenya tena wameanza tena kuzungumzia hii story wakidai kwamba Samidoh aliwadanganya, wengine wakidai kwamba Karen Nyamu atulie, wengine yani kila mtu anakuwa anatoa maoni yake tofauti tofauti. Sources nyingi za mitandao online media zimeshare hiyo story, ikiwemo Tuko ambao pia wameweza kushare hiyo story, ambapo wamesema Samidoh has earlier stated that Karen Nyamu is just a friend, but videos almost never lie. The father of the three was spotted introducing himself to Karen Nyamu's father as her lover and the father of her child. Sasa unasikia kitu ambacho Tuko wameandika ni kwamba muda uliopita Samidoh alikuwa amesema kwamba Karen Nyamu ni rafiki yake, lakini kuna video ambazo video huwa hazidanganyi, kwa sababu kuna hii video ambayo inamuonyesha Samidoh ambaye ni baba wa watoto watatu akijijulisha kwa babake Karen Nyamu kama mpenzi wake na kama baba ya watoto wake. Hebu sikiliza hii video yake Samidoh, alafu nikusomee comments za Wakenya kitu ambacho wamekisema.
Mũthee, no ngorwo ngĩoneka ta ndĩ mũnini kĩũga, no nĩamuĩte gũkĩhikia mũirĩtu ũyũ waku. Na nĩngũkĩamuĩte nĩngũka na mũthuri ũmwe, no unfortunately ndanahota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ maya makĩrĩ kuo ma social distance. Ona ihu rĩrĩ ũrona njeria narĩo.
Naam, hiyo ni video yake Samidoh akijiintroduce kwa babake Karen Nyamu, sio tu kama rafiki bali ni kama mpenzi, na mpenzi inamaanisha mapenzi yanaweza kuenda yafike mpaka ni mume na mke. Kwa hiyo hapa anaweza nikasema kuna uwezekano mkubwa sana wa Samidoh kumuoa Karen Nyamu, ama vipi? Kulingana na hiyo video ambayo umeiona, si basi mapenzi hayako mbali, sio? Okay, sasa kuna huyu Ray George ambaye alikuja pale na kusema kwamba I was telling some people this Samidoh's guy apologies on Facebook was just to protect his singing career. Okay, huyo ni maoni yake ametoa. Esther anasema a man will even take you to a church wedding if you demand and still mean nothing to him. Sanitize Karen. Mwingine hapa anaitwa Ruth anasema he is just a pathetic player. He is playing with both ladies' minds to keep them around himself. Okay. Mwingine hapa anaitwa Lea Wamboi anasema kwani kila kitu alikuwa ana record, ina maana she knew it wasn't working. The relationship was out of pressure yake, so she needed sasa huyu ameongeza hapo maneno ambayo siwezi nikayataja hapa kwa sababu ya sheria za YouTube. Anyway, hayo ni maoni ya Wakenya. Mwingine hapa anaitwa Jeff Njoroge anasema this is too much. A boy child to be a polygamy is not a bad as many are putting it. Many of us, we are just product of the same. It's only Samidoh issue is overrated since of his public figure. Okay. Samidoh ni public figure, na kwa hiyo wakati ambapo kitu kama hiki kinafanyika basi hawezi akajiepusha, lazima basi mashabiki na Wakenya wapate kukifahamu, kwa sababu ukiangalia kama ile picha ambayo alishare imepata almost 100,000 likes na comments, ni kumaanisha kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, na kwa hiyo wakati ambapo labda kosa au chochote kinatokea huku nje, basi watu wanakuwa wanakizungumzia sana na kutrend, basi lazima kitrend, sio? Okay, Harmony anasema what's wrong with that? The constitution of Kenya is very clear. A man can have as many wives as he wants. And this BBI is upgrading that section, so we may go for young, energetic girls. Sasa huyo anajaribu kumaanisha kwamba BBI ikipita, basi wanaume wamekubalika kuwaoa hata wasichana wadogo ambao wanasema ati ni energetic. Anyway, ni maoni ya Harmony. Grace anasema Samidoh, be another Nyachae if you can afford, why not Nyamu is such a beauty character, ndio hatujui. Okay, sasa hapa imefanya nikumbuke kitu ambacho niliona Twitter jana. Kuna mtu ambaye alitweet hapo jana na akasema kwamba Samidoh mbona watu wanamkemea kwa sababu amepata mke wa pili wakati hajavuka mipaka, ako tu hapa CBD na Diamond yuko Uganda, South Africa, ako kila pahali na bado yuko tu, ako tu sawa, ana mababy mamas kila pahali. Kwa hivyo waache kumkemea sana Samidoh. Huyo alijaribu kumaanisha hicho. Okay, mwingine anasema you mean Samidoh had to stop Firirinda just like that? Yeah, hii trending story yake imefanya basi watu waanze kusahau Firirinda. Nasema I really wonder why most Kenyan think that polygamy is a sin. Okay, mwingine anasema topic ya leo Tuko Talks is about vaccine. Okay, by the way, ametaja vaccine lakini hiyo nitakuletea baadaye. Ni kwamba hapo jana usiku saa 6 vaccine ya corona ilifika Kenya. Hiyo ni story ambayo nitakuletea hapo baadaye. Ezra Irungu anasema imagine Samson had 900 wives and uncounted concubines. Sasa Samidoh just one more than woman, amekuwa breaking news. Okay, mwingine anasema let's forget about Samidoh. Okay, mwingine anasema lakini hii story ya Samidoh inabo. Are you people trying to popularize this guy? By the way, who is he and what does he do? Sasa huyu anamaanisha kwamba hajui Samidoh ni msanii. Anyway, sasa Wakenya wanazungumza bado wengi sana kwenye mitandao. Hizi ni comments ambazo nikizisoma zote basi nitashinda hapa. Lakini hiyo video ya Samidoh ni video ambayo watu wengi wameizungumzia sana, na hii ni baada ya Edgar Obare, sijui aliitoa wapi kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ameishare na ikaanza kutrend. Yani sijui niseme ameshare au ameiexpose, kwa sababu Karen Nyamu hakuwa ameishare, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amekuwa akishare. And by the way, hapo jana Karen Nyamu alisema kwamba timu Mafisi wamekuwa wengi sana kwenye DM yake, wanamwambia sasa yuko single, Kwa sababu yuko single basi kuja sasa, sio? Anyway, sasa haya ni maoni ya Wakenya, ni mengi sana, na usisahau siku ya leo Karen Nyamu yuko pale Jalango TV atakuwa anazungumza, na basi yote ambayo atakuwa akiyazungumza nitahakikisha kwamba nakuletea hapa ili upate kufahamu ni yapi ambayo ameyasema, na I'm very sure lazima ataulizwa kuhusu haya mahusiano yake na Samidoh kwa sababu ni yamekuwa talk of town na watu wengi wanayazungumzia sana. Kwa hiyo Karen Nyamu akishazungumza pale Jalango TV nitakuletea moja ya vitu ambazo atakazozisema, kwa sababu I'm very sure. Na alikataa offer ya Edgar Obare kwa sababu Edgar Obare alimuomba wafanye interview akakataa. I don't know aliogopa nini, lakini ni sawa tu kama alikataa kufanya interview na Edgar Obare, well and good, lakini tusubirie ya Jalango tuone itakuwaje na atajibu kipi. Anyway, niambie umechukulia vipi swala hili na historia ya Samidoh na Karen Nyamu, kwa sababu mkewe hajazungumza tena tangu siku ya ajali. Kwa hiyo niambie umeichukulia vipi hii story ya Karen Nyamu?
Hapa kwenye sehemu ya comment section unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.